Dar es Salaam.
Ili vita dhidi ya bidhaa duni na zenye viwango hafifu iweze kufanikiwa nchini, walaji wametakiwa kukataa kutumia bidhaa hizo ambazo zinachangia kuharibu mazingira na kuongeza umasikini. Jamila Omar wa Arusha ametuandalia taarifa zaidi.
Mkuu wa wilaya Ngorongoro Rashid Faume Taka ameyasema hayo jijini Arusha wakati akifungua mkutano wa majadiliano kuhusu uboreshaji wa utekelezaji wa matakwa ya viwango, mradi unaotekelezwa na TBS kwa kushirikiana na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP. Amesema ni ukweli usiopingika kuwa Tanzania inakabiliwa na tatizo kubwa la uwepo wa bidhaa duni na zenye viwango hafifu, jambo ambalo amesema lina madhara makubwa si tu kwa walaji na watumiaji wa bidhaa hizo, bali pia lina athari kubwa sana kwa ukuaji wa uchumi wa nchi.
Lakini pia ni ukweli mwingine kuwa bidhaa duni zinachangia kuongeza umaskini. Ndio majumuisho ya hayo yote, kwamba unapokuwa na bidhaa duni, bidhaa hafifu, bidhaa ambazo hazina viwango, basi kasi ya ongezeko la umaskini inakuwa kubwa.
Kaimu mkurugenzi wa TBS Dr. Egid Mubofu amesema ukosefu wa sera mahususi ya udhibiti wa viwango umechangia kufifisha juhudi za utekelezaji wa udhibiti wa ongezeko la bidhaa duni na zenye viwango hafifu.
Sote tunatakiwa tuwe wadau. Sisi watumiaji ni sehemu ya TBS. Sisi tupo tu pale kwa niaba yenu nyinyi wengine, lakini haimaanishi kwamba kazi hii ya kuhakikisha vitu vyenye viwango duni havizalishwi ni yetu peke yetu. Nyinyi watumiaji, nikiwemo mimi mwenyewe, tukikataa kitu ambacho hakina kiwango kukitumia, yule anayetaka kuzalisha atazalisha.
Kwa hiyo inatusaidia hata serikali kuweza kujipanga vizuri zaidi, na tumeona kama kutakuwa na mwelekeo mzuri sana. Na hiki tutakachokizungumza hakiishi kwenye mazungumzo tu, tutaendelea mbele na kufuatilia mpaka utekelezaji.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.